Obinna, sasa ona kitu umefanya. Aki Obinna, tafadhali enda apologize. Enda apologize yeye. Sasa anadhani mimi niko na kitu na wewe. Vile sasa unakuja kusema ati mimi ni Queen Obinna. Unajua hiyo kitu amechukulia serious na anadhani mimi niko na kitu na wewe. Sasa yako kusema hadi amechukua ring yangu ameenda. Aki tafadhali please, eka hiyo kiburi yako chini. Akienda apologize basi juu sasa hii relationship yangu iko kwa shida, iko at risk. Aki tafadhali. Aki tafadhali Obinna, do it for me Aki.
Mnifungie bedroom yangu. Ninajua sahi hata Bravin amechukua viatu ameweka juu ya kitanda. Funga bedroom vizuri. Sijasikia akilia tocho. Bedroom bado jalia kutocho. Hivyo. Utafukuzwa kwa ploti, si anifukuze tu. Kwani wenye wanaishi kwa kibanda sio watu? Hata lakini mbona nilizaa watoto wenye wananidisturb akili? Ona.
Who did this to us?
Tocho, ishafanya tocho.
Moving on swiftly, tukiachana hayo, twende to our next topic, and our next topic ni, I guess mmeona huku kwa mitandao, kila mtu saa hii, most of us tunajua Pope aliweza kutuacha.
Who's laughing now?
Na hapa Kenya mnajua sisi wa Kenya tunakuanga ni kama tumechizi. Mnajua wa Kenya wanafanya ile kitu. Sasa walifanyia baba ile kitu, wakasema wanataka sasa asimamie hiyo nini ya huko Vatican ya kuwa Pope, wakaunda images nini za AI.
Mr. Speaker, I've seen a lot of people on social media, the ones who have no respect, actually painting a picture that shows that they have no respect for a man who lived with God and ruled and over 2 billion people as a spiritual leader. By putting Raila's image and putting Raila in pop clothes, I think that is so disrespectful. I want to tell our Gen Zs out there, there are those of you who have stand for certain values, and we respect you for your values, but do not allow those values to be undermined by those that have no respect.
Anyways, tukiachana hiyo topic,
And you know what time it is? Disco time.
twende to our next topic, and our next topic ni His Excellency William Samoei Ruto. Jana amekuwa ametembea huko nchi ya ng'ambo, China. Wacha tuone nayo ni yepi alikuwa yanajiri huko.
It is very rare to get compliments from Kenyans. You are amazing. And thank you very much for saying what it is. If somebody does something good, it is better if it is said. So thank you very much.
Hai watu wako China wanakopa madeni za kiufala huko, bana mkuja mujenge nchi yenyu ikae kama China. Ni ufala mnaenda kuongea kizungu ya umakalio huko. Ni ujinga. We know we have done this because of China. We have done this. Manongwe nyinyi. Kazi yenyu huku ni kutesa wananchi wa kawaida. Wacha niongee hii kitu initoke, ile siku nitadedi mtanikumbuka na hii shit. Leo nilikuwa nimeamua kama ni mbaya ni mbaya. Nyinyi wote ni magasia. Kwendeni huko. Calm down kitu gani? Wewe unaniambia calm down kitu gani? Mtengeneze Kenya ikae kama Dubai, watu wakujange huku kutembea. Wacheni kuwa wajinga by the way. Ni nini hiyo mnashindwa kutengeneza nayo nini Burj Khalifa? Ni nini hamuna? Mchanga mnachimba huko Ukambani bure. Mko na Mombasa Cement wawaletee simiti bure. Manongwe nyinyi. Mko na Uhuru Park muweke hapo Miracle Garden. Hamuna adabu magasia nyinyi, kazi yenu ni kukula pesa ya wananchi.
Sasa tukiachana na mambo ya politics nini nini, sasa tuingie TikTok drama reloaded. Oga Obinna, Smile Prince, Queen Keke, drama reloaded TikTok. Yeah, I guess mmeona, na kwa wale mjaona nimewaletea uhondo wote hapa. As you know, amekuwa kwa show ya Obinna juzi, mambo ikafanyika vile ilifanyika, lakini sasa kuna picha walipiga hapa zikaleta noma vibaya sana. Sasa hizo picha zimeleta shida huku TikTok. TikTok jana imekuwa ni yao kila kona.
Hello guys, mko aje? Hope mko fiti. Guys, I'm so disappointed. I'm so disappointed Na Oga Obinna. Manze tunashukuru umetupea platform, tukakam, tukaelezea story zetu, iko fiti. Lakini kitu yenye imeniuma sana, mimi hata sikuwa nimeiona, ni watu tu walikuwa wakinitumania kwa ma DM, wakinitag mahali. Imagine tulipiga picha na yeye. Alafu hii picha, hebu angalieni hii picha vile inakaa. Yeye nyinyi mwenyewe muone. Hii picha hata alikuwa amenikataza mimi na bebu wangu tukue karibu, yeye akue the other side. Unaona? Amepiga picha akiwa hapo katikati yetu, na mimi sikuwa nimeona kwa sababu picha ilikuwa inapigwa nikiangalia mbele. Kumbe alikuwa ameshika dem yangu na side. Ameshika hapa dem yangu vile mnaona hapa. Hiyo si respect kwa manze. Hiyo si kitu fiti. Mimi picha hata hakunitumania.
Whoever gave you this idea, it's not a good idea.
Alikuwa ametumania dem yangu. Mimi hakunitumania hiyo picha, alikuwa amemtumania dem yangu. Mimi kitu nataka kutoka kwako Oga Obinna, tafadhali apologize.
Go and apologize to him. Never. And save yourself all this trouble. I will not.
Apologize. Hiyo si kitu fiti. Imeonyeshana picha mbaya, watu wengi walikuwa wakiniuliza wewe ulikuwa wapi, dem yako akiwa ameshikwa hapo, wewe ulikuwa wapi? Mbona umekubali? Kitu kile kila mtu ananiuliza ni mbona umekubali Oga Obinna ashike dem yako hivyo?
My Lord, I wonder.
Huyo si bibi yako. Sawa sawa, huyu ni bibi yangu. Mbona amemshika hivyo? Tafadhali Oga Obinna, apologize.
Oh, mapambano, mapambano.
Mimi sina hata maneno mengine, apologize to watu. Mimi hata sikuwa na shida, lakini after nimeona hiyo kitu imeniuma sana.
Obinna, sasa ona kitu umefanya. Aki Obinna, tafadhali enda apologize. Enda apologize yeye. Sasa anadhani mimi niko na kitu na wewe. Vile sasa unakuja kusema ati mimi ni Queen Obinna. Unajua hiyo kitu amechukulia serious na anadhani mimi niko na kitu na wewe. Sasa yako kusema hadi amechukua ring yangu ameenda. Aki tafadhali please, eka hiyo kiburi yako chini. Akienda apologize basi juu sasa hii relationship yangu iko kwa shida, iko at risk. Aki tafadhali. Aki tafadhali Obinna, do it for me Aki.
Hebu na demu mmoja ajitokeze tuende kwa Obinna show bana. Ni wakati wetu. Demu mmoja ajitokeze tuende, hata kama tutachukuana leo na tuachane after show. Juu sai naona ni kama couples ndio wanashine huko. Mwenye ako tayari, kama uko ready, kuja DM. My DM is like this. It is open, open, very open. Kuja. Kuja tuandikishiane, tukienda na tukienda hiyo siku tumalize show. Kuna ile siku tutameet, hiyo siku ya kwanza, then siku ya pili tuende kwa Obi show. Then tukitoka hapo kesho yake si tutatoka kitu kama saa 8 usiku hivi. Hiyo usiku kila mtu analala kwake. Bora sisi tumeenda show, tumesababisha, tumesumbua, yani tukue sisi ndio topic. Juu sahii naona hiyo ni kama ndio form. Hapana, hatuwezi kaa hivi. Tuendeni pia sisi tuungane, tuende tu request, tupewe chance, tuende tusababishe. Yeah, very simple and clear.